Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi.
Mume wangu, samahani. Yaani hapa nimekumbuka kitu muhimu.
Nini tena?
Hivi umesahau kama hapa ndani kodi imeisha eh?
Da, afu nilisahau unajua.
Na yule mzee nakwambia kutwa anakuja kuulizia kodi yake. Mimi nakosa hadi jibu la kumpa kiukweli.
Basi ngoja niende kwanza kazini, nikirudi nitakuja nitamaliza hili swala. Kwa sababu sitachukua muda mrefu, na nikienda leo kesho kutwa nitakuwa nisharudi.
Basi sawa, mimi ninakuombea maana mguu uliotoka mtume kauombea. Na ninakuombea ufanikiwe huko uendako ili tulimalize hili tatizo hapa.
Usijali. Ah, usijali. Haya, baki salama.
Na ninakuombea ufanikiwe huko uendako ili tulimalize hili tatizo hapa.
Usijali.
Haya, sawa. Safari njema. Namwombea tu anakwenda afanikiwe. Hii kero ya hapa ndani kodi, baba siku nikija kujenga huyu, nikikutana naye hata salamu yangu haipati.
Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya
Salma, mbona umepoa sana mwanangu? Hmm?
Sijapoa mama.
Kweli?
kurithi, vita, vita, vita vya kurithi.
Cheka kidogo basi. Sasa mwanangu. Salma, nataka nikwambie kitu kizuri.
Kitu gani hicho mama?
Umekuwa ukinisumbua muda mrefu kuhusu kumjua babako, si ndio mwanangu?
Ndio mama.
Si unataka kumjua babako? Unamwona Anko Chito? Anko Chito sio mjomba wako, ni baba yako.
Kweli mama?
Kweli mwanangu, si unaniamini?
Ndio, nakuamini mama. Mbona kuniambia muda mrefu mama?
Sasa mwanangu, ningekwambia saa ngapi na ulikuwa mdogo? Sasa hivi nimeona ndio muda mzuri wa kukuambia kuhusu babako mwanangu. Na kitu kingine, usije ukamchukia babako hata siku moja. Sawa mwanangu? Ugomvi wangu mimi na babako ni wa kwetu, wewe haukuhusu kwa sababu ni mtoto.
Wanafanya dunia kama yao, wanasikitisha fanya vurugu visanga wao.
Unanielewa mwanangu mzuri? Aya, mimi nenda ndani kama nitie maji ya kunywa.
E Mungu wangu, dharau, thaliti, majigambo. Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita.
Chito, unajua nini?
Hmm? Mm.
Tunavyozidi kuishi hapa wote, muda unavyozidi kwenda, naona hisia zangu za mapenzi kwako zinakuwa kubwa. Natamani hata kulikuwa kuna uwezekano tukarudi tukaishi wote tukamlea mtoto wetu. Lakini naona haiwezekani kwa sababu ushakuwa mume wa rafiki yangu.
Unachosema ni kweli Nandele. Hata mimi mwenyewe pia najisikia kama unavyojisikia wewe. Yaani kadri ninavyokuona hivi nakumbuka vitu vingi sana. Memory yangu inarudi mbali sana. Lakini nahofia ukuta ambao umetengenezwa kati yetu. Wewe tayari umeshakuwa shemeji yangu. Alafu isitoshe nimemuoa rafiki yako. Hata mimi pia nikikuona nakumbuka mbali sana. Nakumbuka maisha yetu ya shamba kule, kukimbizana kwenye miti, kupanda juu ya miti, tukirushiana maji kule kwenye mito. Nakumbuka vingi.
Kweli?
Hii kitu inaniumiza na kunifanya niwaze. Inanipa maswali mengi kwenye kichwa bila majibu. Lakini usijali.
Nitalifanyia kazi. Na kwa hili nitamwambia ukweli Grace. Lakini Grace atalipokeaje hivi? Lakini sawa, usijali. Japo ni ngumu, lakini ni bora tu tumwambie ili tuendelee kubaki kuwa wewe. Ukifurahi mimi pia nafurahi.
Vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi.
Mimi kuona vizuri. Nakupenda sana. Tabasamu lako. Ama kweli na ndio milima haikutani. Lakini binadamu hakika wanakutana. Sikutegemea kama siku moja nikikutana tena na wewe. Tena ukiwa na mwanangu.
Sawa. Mimi nimefurahi. Basi nikuache uendelee na safari zako.
Poa, baki salama.
Na wewe uende salama.
Uwe na siku njema.
Nafanya dunia kama yao, wanasikitisha fanya vurugu visanga wao. E Mungu wangu, dharau, thaliti, majigambo na kujifanya wangu watu, yani mioyoni tunalia, usoni tunatabasamu. Hakuishi vita visivyo na maana, mchana watu kurogana, meuchawi mpaka vijana. Yeah. Vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi.
Familia ikaniteua mimi kuja hapa kusimamia kama mtoto wake wa kwanza, kwa sababu mwisho wa siku walisema kwamba wanataka kuuza, lakini wakafikia mwafaka, wakaona haiwezekani kuuza kwa sababu nyumba ni asset, nyumba ni biashara. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba sio mbaya kama nitakuja nitaendelea kusimamia hii nyumba hapa, na akaniambia kuna wapangaji wanaishi, hapo utakutana nao. Nafikiri kadri tunavyozidi kukaa tutaendelea kujuana vizuri. Na hao wengine ambao mmeniambia wametoka, nafikiri nikija jioni nitaonana nao, mambo mengine yatakuwa sawa. Kwa sasa hivi mimi ndo nitakuwa mwenye nyumba yenu mpya, kwa maana hali ya mzee alivyoondoka na hapo, nafikiri mliona alivyotoka kule kijijini, hali yake ikazidi ikawa mbaya. Kwa hiyo bahati mbaya mzee bwana akatutoka, Mungu akampenda zaidi.
Ah, ni kweli. Mzee yule alikuwa mchache yule, alikuwa akifika hapa mimi natafuta mlango wa kuingilia. Sijui niingie wapi au nitoke wapi. Lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Ndio maisha, lakini tutasema kitu gani tena?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Kwa sababu anasema kila binadamu ana mazuri yake na mabaya yake. Mimi nashukuru nimewakuta na wengine ambao sijawakuta, nafikiri tutaendelea kujuana nao taratibu kwa sababu nitakuwepo hapa na mimi pia nitakuwa naishi hapa. Kwa kikubwa ambacho
Samahani. Nimesikia furaha na pia nimesikia faraja kwa sababu mzee wetu ambaye alikuwa anaishi na sisi na kwa upendo na amani ya kutosha, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anaweza kusema amempenda zaidi ya sisi ambao tulikuwa tunaishi naye. Lakini je, wewe ambao unaikaimu hiyo mikoba na kuikumbatia, je, utaishi kama alivyokuwa anaishi na sisi mzee wako? Kwa sababu unajua binadamu hatujakamilika. Kuna muda unakuta kipato chetu hakijafikia malengo pale tulipokuwa tunahitaji. Mfano unakuta kodi ya nyumba ilikuwa inahitajika labda tarehe kadhaa, lakini sisi mambo kidogo hayajakuwa vizuri kiuchumi, lakini tukiongea naye alikuwa ni mtu fulani ambaye anatuelewa na anatusikiliza. Sasa wewe ambao umeipokea hiyo mikoba, je, Tutaishi vizuri ishi wangu na wewe au ndo kama kawaida? Unajua kuna mtu mwingine haijafika hivyo, unaama. Ndugu yangu, unajua binadamu tena, sijui hapo. Samahani ndugu yangu, hapo nataka nilijue vizuri hilo.
Swali zuri, swali zuri. Lakini inategemea nyinyi wenyewe mtataka kuishi vipi na mimi. Na mimi ndo nitajua niishi vipi na nyinyi. Kwa sababu mimi sikujua mlikuwa mnaishi vipi na mzee, mazingira yenu yalikuwaje, kwa sababu maisha ni kutegemeana.
Naam. Naam.
Siwezi kusema eti mimi nitakuwa hivi, nitakuwa vile wakati sijajua nyinyi mkoje. Yaani nyinyi hamjanijua mimi nikoje na mimi sijajua nyinyi mkoje. Lakini tutakapokuwa tunaishi ndo tutajuana, tunajua kama tunawezana ama hatuwezani. Swala kupata, kukosa, hilo ni swala la kawaida na linajulikana. Sawa. Lakini pia inategemea taarifa umetoa muda gani. Au na ndio maana ninachokitaka hapa, kwanza nataka nipitie mikataba.
Ehe, hapo kwenye kipengele cha mkataba. Yaani kuna kipengele mmekiandika kwa upande wangu mimi kinanibana. Sijajua wenzangu. Hivi unapoandika kwamba mtu asipotoa hela ya umeme akatiwe umeme, unamjua ana shida gani? Maana huwezi jua mtu anapitia mangapi jamani, alafu umeme ndo kila kitu, unapomkatia unakuwa umemkosti. Mimi nilikuwa naomba tu mjaribu kukiangalia hicho kipengele kiukweli.
Na ndio maana nimekuja, mimi nitapitia mikataba yote, nitaangalia kama kuna cha kutolewa kitatolewa, kuna cha kuwekwa kitawekwa. Lakini siku zote umeme wanasema utatumia, utalipia kadri unavyotumia. Kadri unavyotumia. Kama tutafikia hatua kila mtu amiliki luku yake, pia tutafika huko.
Sawa ndugu yangu, je, ukisema hivyo hapo nataka yani hapo nataka kuwabana wale watu ambao wanatumia maita, mafriji, sijui ma vitu gani. Unajua kuna wengine atumia mtu anatumia taa tu. Sasa hiyo mafriji na nini kwa sababu
Hapana, ujue tusifanye mambo kama kisa cha Mpemba. Sijui kama ushawahi kusikia kisa cha Mpemba, toka imepita aliwahi kuimba miaka ya nyuma.
hapo huo Mpemba ufanyaje?
Sijui naelewa mambo ya kisa cha Mpemba. Mpemba alikuwa anatumia tofauti na gharama anazotoa.
Oh.
Yaani anaweza kumwachia mkeo labda 2000 au 3000, lakini chakula anachokuta jioni anaweza kuwa chakula cha 10,000, 12,000. Akaja akakuta kuku, akakuta vidai na Mpemba akawa haulizi. Iko ndo kisa cha Mpemba. Kwa hiyo tusiishi kama kisa cha Mpemba. Sio, umenielewa?
Naam.
Na maana utakapotoa ndio utakapotumia. Na maana huwezi kwenda kwa mangi ukataka unga wakati hauna pesa.
Haiwezekani.
Lazima utangulize samani labda umkope, lakini mimi hatukopi.
Sawa.
Mimi nafikiri tumeelewana.
Ndio.
Basi sawa. Mimi nafikiri naenda kujipanga panga kwa sababu nilikuja kwanza kupaona, jioni ndo nitahamia rasmi. Sasa mimi nitakaa kule nyumba kubwa.
Basi,
Karibu.
Alipokuwa anakaa mzee ndo nitakaa mimi.
karibu kiongozi.
Basi niwatakie siku njema.
Karibu.
Asante.
Aya, Mungu akipenda tutaonana.
Aya.
Karibu wewe.
Mambo yenyewe ndo haya.
Unajua mimi kitu ambacho mimi nakiangalia, yaani kinachohitajika, yaani awe na moyo. Yaani kama vile baba yake, lakini baba yake kuna muda mwingine alikuwa anatupangia sana.
Grace, ninachokwambia hapa ni ukweli mtupu. Sijalazimishwa, sijafosiwa na mtu, wala sifanyi hivi kwa sababu ya maslahi ya chochote kile. Siku zote Grace, ukweli humweka mtu huru, japo huwa unaumiza sana. Nami naona ni bora tu niwe mkweli ili niendelee kuwa huru. Grace, ukweli ni kwamba ndani ya miaka 3 yote nilioishi na wewe kama mke wangu, nimejitahidi sana, nimejitahidi sana Grace, nimejitahidi sana ni force nikupende, lakini imeshindikana. Nasikitika kukuambia kwamba sijawahi kukupenda hata siku moja Grace.
Kabla ya kukupa dili ulianza upendo kwanza. Mimi nilitokea kukupenda na moyo wangu. Haya maisha yote ambayo tumeishi mimi na wewe Chito, ni kwa sababu tu mimi nakupenda. Ni kwa sababu tu nilikuwa nahitaji uendelee kuwepo kwenye maisha yangu. Nimejaribu kadri ninavyoweza. Nimefikia hatua nimetoa mpaka pesa zangu.
Grace, na makosa mengi ambayo nimekuwa nikiyafanya kwako umekuwa ukinisamehe. Siwezi kusema katika kapu la mabaya yako eti hakuna mazuri ambayo umewahi kunifanyia. Nitakuwa mnafiki. Ulinipa mahali nije kutoa kwenu ili nikuoe nikustiri, na nikafanya hivyo. Hata mimi pia nilikuwa naamini kuna siku itafika mioyo yetu itapendana, itakuwa pamoja, na kwa sababu mapenzi huletwa na mazoea, lakini kwangu haikuwa hivyo Grace. Imeshindikana Grace.
Usichokijua ni kwamba hujaniondolea, umeniongezea.
Najua hii wiki kwako imekuwa ni wiki ya maumivu sana. Hizi siku kadhaa zimekuwa siku ngumu sana kwenye maisha yako, lakini mimi naamini yupo chaguo lako, yupo atakayekupenda Grace. Mungu aliumba kila mtu na mtu wake. Mungu aliumba kila shetani na mbuyu wake, na kila ndege hutua kwenye mti aupendao. Grace, wewe mimi sio mti wangu, nimeshindwa kutua Grace. Nimejitahidi sana, nimejitahidi sana, na ndio maana hadi nilifikia hatua nikakwambia kwamba usiendelee kunilipa, na alipokuja Nandela ndio hisia zangu zimehama kabisa kwako. Siwezi kubadilisha ukweli huo, siwezi kubadilisha.
Inawezekana mimi sio mwanamke wa chaguo lako, lakini pia inawezekana mimi sio mtu mzuri kwako, lakini
Sikia,
Chito, mimi nakupenda, mimi nakupenda sana, lakini nashukuru kwa kuniambia ukweli. Asante sana.
lakini usinichukie. Niliamua kusema ukweli ili uwe huru, nisije nikakupotezea muda wako, alafu mwisho wa siku ukaja kuniona mimi mtu ambaye sifai. Ndio maana mimi naomba nikwambie ukweli. Nimejitahidi sana Grace.
Unajua ninachojiuliza, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini tumeishi ukiwa unaniaminisha kwamba unanipenda na utakuwa mwanaume wangu siku zote?
Nitaka usijisikie vibaya. Najua kuna siku utanisahau tu. Kuna siku utapata atakayekupenda, atakujali, atakuheshimu, atakutimizia kila ambacho unahitaji kama mwanamke. Tofauti na hivi ambavyo unaishi na mimi kwa mapenzi ya kuforce. Kumbuka kuwa unanipa ujira, unanilipa mimi ili niendelee kuishi kama mume wako, ili niendelee kutunzia hii aibu yako. Nimeshakustiri vya kutosha Grace. Nilichogundua ni kwamba naweza nikaficha siri, lakini siwezi kuficha hisia zangu. Hisia zangu zipo kwa Nandela. Nampenda Nandela Grace, na sio wewe.
Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi.